Kwa hiyo Mbosso ni msanii ambaye ametoka kwenye maisha yetu sisi.
Okay.
Alafu hajawahi kukata tamaa.
Akapambana.
Ni msanii ambaye amepambana. Unajua kupambania kipaji, watu wanaaminigi ni rahisi sana kusimama.
That's why Mbosso.
Mbosso ni kijana mpambanaji, ana watoto pia. Sawa eh? Alafu analea watoto wake mwenyewe.
Sababu zako hizo. Wala alikwambia Jaymelody hana watoto na halei.
Mimi namuongelea Mbosso, wewe umenitaka mimi si nimesema Mbosso, si nimechagua jamani.
Kiufupi sawa.
Kwani mtu ukichagua si ndio unamuongelea uliyemchagua?
Basi sawa.
Anajielewa, anajua yeye ni baba.
Okay.
Umeelewa? Anaandika vizuri. Ni msanii mwenye mashairi mazuri. Yaani Mbosso anajua kuandika.
Kama kutulia, kuwa makini na Mbosso na godoro kanunua. Ebo.
Kwa mwanangu Jay ajitambui mwanangu.
Last. Umeona eh?
Mbona nyinyi mnataka kunigombanisha sasa na ndugu yangu Jaymelody? Msinigombanishe jamani.
Hamna.
Rehema na baba yako mimi siwaelewi ndugu zangu.
Kiufupi kanunua godoro ndo cha msingi. Tuende kwenye next.
Ai kali nimeipenda hii. Haya bwana. Ukiambiwa uongeze mke wa pili.
Naomba hiyo nini? Naomba ni puto la mwisho. La makio mliandika kweli?
Hii imerudi tena.
Eh?
Hii imerudi tena. Itakuwa ni lile mlilolirejesha.
Mliandika? Naomba. Ilikuwa limeisha?
Yameisha, ni ile ambayo ulirudisha kule.
Yameisha. Sikiliza. Ndo usitupe. Soma ile swali ushalijua.
Nisome kama
Soma hivyo hivyo, ushalijua. Mimi nishachoka sasa hivi.
Ukiambiwa uoe mke wa pili.
Mchague.
Yaani uchague
Ukiambiwa umchagulie Hamakio mke wa pili ambaye ataenda kulelewa mwanao ataenda kwa yes.
mtoto wangu. Kati ya nani na nani?
Kati ya Rehema Ali, Thea, si ndio?
Tea.
Thea, yes, Thea na nani?
Na Isha Mashauzi.
Isha Mashauzi.
Kati ya Rehema Ali, Tea pamoja na Isha Mashauzi. Nimchagulie mke Hamakio aoe ili anilelee mtoto wangu. Kati ya hao nitakwambia
Sasa soma soma swali.
sasa nisome swali
Oh, okay.
Ehe.
Sawa.
Okay.
Haya. Nikiambiwa nimchagulie mke Hamakio wa kuoa kati ya Riyama Ali, Tea na Isha Mashauzi. Nitakwambia Isha Mashauzi. Mwanangu atakuwa na uhakika wa kula. Au vipi hapo?
Tam tam. Food point.
Kula jigaragaze kwa Isha Mashauzi. Unajua ubobo wake. Unajua vitumbua vyake. Ana kitumbua chake hicho, anakwambia hiki kitumbua.
Kitumbo kimenona nona.
Sasa mwanangu anasema kula vitumbua vya maziwa kwa Isha Mashauzi. Nani anataka ugali saa hizi? Biriani kwa Isha Mashauzi kale mwanangu. Oa huyo.
Na hisi maswali yetu ya leo imeisha, lakini kwa kufungia kabisa, kwa kufungia swali la mwisho kabisa, kwa muonekano wa nje inaonekana you guys are very charming, mnapendana, mpo hivi. Lakini kuna watu wengine wanaweza kusema kwa nini tangia Salha aolewe na wewe sasa hivi amepungua sana. Why Salha amepungua? Watu wanaanza kuuliza labda je, ananyanyaswa afu anavumilia? Kwa nini mke ghafla kapungua?
Kunyanyaswa hapana.
Okay.
Hawezi kunyanyaswa kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kunyanyasa moyo wake, si ndio? Kwa hiyo mimi siwezi kunyanyasa moyo wangu.
Ndio.
Lakini kupungua kwake, mimi ninachofikiria ni nadhani labda kuna kitu anakihitaji. Yeye anakifikiria sana.
Okay.
Anakihitaji, lakini hicho kitu mathalani sio kwa uwezo wake yeye, lazima kinaweza kuwa, wala sio kwa uwezo wetu sisi. Ni uwezo wa Allah.
Okay.
Elewa vizuri.
Okay.
Mimi simama na nenepa. Kwa sababu gani? Mimi nimekubali kwamba Allah akiamua hicho kitu kitakuwa. Lakini yeye ni mtu ambaye anafikiria. Nadhani kwa sababu ya mapenzi mengi ambayo yuko nayo kwangu.
Anakifikiria. Anafikiria. Okay.
Mimi siwezi kumnyanyasa. Kwa hiyo
Salha,
kuna kitu yeye anakifikiria sana.
why umepungua sana sasa hivi?
Niseme. Mimi kwanza Rehema, mimi nimekosa watoto wawili. Wote wamefia tumboni.
Pole sana.
Mtoto wa kwanza ilikuwa nimemaliza kushoot Kombolela, ilifika miezi 9 na alikuwa binti. Nimemzaa akiwa na kilo 3 na gramu 80. Binti kabisa. Ilikuwa mwaka jana.
Ndio.
Mwaka
Mwaka, no, sio mwaka jana. Kama miaka miwili sasa hivi. Alafu mwaka huu mwezi wa pili nimepoteza tena mtoto, alifia tumboni, chupa ilipasuka. Nilikuwa kwenye motion fulani hivi, kwa hiyo chupa ikapasuka, alafu alikuwa huyo wa kiume, huyo wa pili. Kwa hiyo nilikuwa nawaza sana, yani ilikuta hali fulani hivi ya kuwaza sana, kwa hiyo chupa ikapasuka nikakosa mtoto. Kwa hiyo mwaka huu ilikuwa mwezi wa pili, kwa hiyo nikakosa tena, huyo alikuwa wa kiume. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu mimi naamini sana Mungu. Baba yangu aliniambia kauli moja nilivyokosa yule mtoto wa kwanza, akanambia huyo atakutetea kesho kiama, yani atakuwa mtetezi wako.
Kabisa.
Lakini ukiniuliza kitu gani natamani sana nimpe mtoto mume wangu, kwa sababu mume wangu mimi hana mtoto hata wa kusingiziwa. Hakuwahi kula ujana. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani sana nipate mtoto kwenye ndoa kama ambavyo nilivyompata Radhina, basi na yeye apate mtoto kutoka kwangu. Kwa hiyo hicho kitu kinaniumiza sana, ndio kinanikondesha nisiwe muongo. Yaani nacheza, nacheka, nafanya na watu, nafurahi, lakini nikikaa nasema kuna kitu sina. Yaani hiko kitu kinaniumiza. Ndio maana akakwambia kuna kitu kinamfanya apungue, hata yeye hapendi mimi ninavyopungua. Hadi watu wananiuliza unatumia nini? Mimi situmii chochote. Lakini kwanza unajua pilika za uzazi. Kwa hiyo nimetoka kwenye uzazi mwezi wa pili, siwezi kuwa sawa mwili, hauwezi kujitenga kwa haraka hivyo kurudi kwenye ule mwili wa mwanzo ambao watu wamezoea.
Ndiyo.
Lakini pia kuna wakati naupenda huu mwili kwa sababu unaweza kuvaa nguo yoyote.
Yeah.
Umeelewa? Ukishakuwa na mwili ule tumbo linakuwa hapo hapo, kiuno hapo hapo, hata ueleweki shoga yangu. Kwa hiyo ni magauni tu mwanzo mwisho.
Unakuwa box.
Kwa hiyo kuna wakati natamani huu mwili usiondoke, namwambia kuna wakati sitamani uondoke huu mwili. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Yeah. Kwanza poleni sana na changamoto, na mimi naamini kwamba muda wa Mungu ndo muda sahihi.
Asante. Kabisa.
Kwa hiyo muda ukifika, naamini inshallah Mungu atabariki na mtoto.
Kabisa. Amina inshallah, amina.
Mimi nataka nikuambieni asante sana kwa kuja, nimefurahi sana. Nimefurahi kuwaona, maanake pia kuna mtu alimsema Menina hajamwalika kwenye ndoa, lakini hata yeye
Sasa mimi namwalikaje, hatuna story ndugu yangu.
hujanialika mimi.
Wewe. Wewe sasa wewe tutaongea chemba.
Sawa. Asante sana. Kana nataka kufunga kipindi.
Eh, mama, unasema walikuwa wanashoot mama.
Mariam, ndio jina lako hilo?
Church way nani nost. Toe.
Haya.
Chap chap itoe.
Chap chap.
Haya.
Ndio umemechi na dakika hizo.
Kashaanza. Kashaanza. Okay. Haya, tayari? Haya guys, dakika moja kwanza. Asanteni sana kwa kuangalia kipindi changu cha Listen Up Podcast Funguka na Reytox. Ilikuwa na Salha na mume wake Mustafa. Tumeenjoy, tumepiga story nyingi sana. I hope mmepata kitu kupitia hii interview. My beautiful, beautiful, beautiful makeup. Asante kwa Mariam wa Apex Saloon ambayo ipo next to Best Bite. Karibuni sana.